Hello shabiki wa klabu ya soka ya Simba, una kila sababu ya kuhakikisha unabonyeza neno subscribe lililoko chini ya video yako ili uwe kwanza kabisa na ili usipitwe na matukio mbalimbali ambayo Simba Sports Club tunakuwa tumekuangazia katika chaneli yako hii pendwa ya Ahmed Ally TV. Hii ni baada ya draw ya CAF robo finali kupangwa huko nchini Katari katika mji wa Doha, ambako Simba Sports Club wamefanikiwa kupangwa na klabu ya Al Masry ya huko nchini Misri. Lakini kwa sasa habari kubwa ni kuhusiana na kadi nyekundu walioipata Namungo dhidi ya Simba kwa mchezaji huyu Derrick Mkombozi, ambayo kadi hiyo watu wale hawakudhania au hawakuelewa kwa nini refa kaitoa kadi hiyo. Lakini Leonel Cristiano Ateba Mbida tumekutana naye na kuzungumza na kusema nini kilichofanyika na kwa nini kadi na Derrick Mkombozi alifanya nini mbele ya mwamba huyu Cristiano Ateba Mbida. Kumbe inasemekana kabla ya kadi nyekundu kutoka, Derrick Mkombozi alikuwa akimrushia maneno mabaya Leonel Cristiano Ateba, lakini pia akimshikashika na kuweza kumpiga kidole, hiyo ambayo ikapelekea refa huyu wa mchezo kuiona na kung'amua kwamba iwe kadi nyekundu na mchezaji huyo Derrick Mkombozi kuondolewa katika mchezo huo wa Simba dhidi ya Namungo, ambao mchezo huo uliisha kwa goli 3 za Simba dhidi ya 0, magoli mawili kwa Leonel Cristiano Ateba Mbida pamoja na Steven Desse, magoli mawili kwa Jean Charles Ahoua pamoja na Steven Desse Mukwala. Bwana, kwa hiyo tukio zima lilikuwa hivyo, na huyu ni Leonel Cristiano Ateba aliyezungumza na kutoa maelekezo na ufafanuzi kuhusiana na masuala mazima yanayoendelea katika mitandao ya kijamii, wakisema kwamba refa huyu afungiwe na refa hakuwa sahihi, lakini Ateba amesema refa alikuwa sahihi kwa sababu Derrick Mkombozi alikuwa akimgasigasi sana pamoja na kumrushia maneno mabaya ambayo mwamuzi alikuwa anayasikia, lakini pia kumpiga kidole ambacho kikapelekea mwamuzi wa mchezo huo kumaliza kabisa mchezo kwa kumpa jamaa kadi nyekundu na kutokuweza kuendelea na mchezo huo aliyopewa kadi nyekundu dakika za mapema kabisa kipindi cha kwanza. Bwana, hii ni Ahmed Ally TV, klabu pekee inayoshiriki mashindano ya CAF Confederation Cup kwa hapa nchini Tanzania ni Simba Sports Club. Kwa usisahau kubonyeza neno subscribe kuendelea kuipa support Simba.